Tumeona chama cha filamu Kinondoni kikizuia waigizaji kuto kuja hapa kwa sababu hawajapewa mwaliko. And then tumewaona nyinyi waigizaji pia wa Kinondoni na wengine ambao si wa Kinondoni. Hii imeipokeaje nyinyi?
Wamefika hawajafika? Watu wamefika. Sasa shujaa nani?
Na vipi kwa upande wako Steve, upo kati una kitambua hicho chama cha waigizaji Kinondoni pamoja na
Na ni mwanachama wa chama hiko, lakini kwenye maendeleo tunatakiwa kuungana kuwa kitu kimoja kutengeneza maendeleo. Mimi naona ni watu wajinga na wapumbavu ambao unatoka tu unafoka. Ulitakiwa kwanza uje usikilize. Ulitakiwa uje usikilize. Ungeona vitu ambavyo havina tija kwenye chama chetu au kwenye industry yetu, ndio ungeanza sasa unaanza kutukana, kufoka na kumtukana mpaka RC, na kati hujaja kumsikiliza RC. Hujaja kujua tumewaitia nini. Umeshani na RC hapangiwi. Jamani, RC hapangiwi, rais hapangiwi, waziri hapangiwi. Waziri akimwona mtu anafaa kufanya kazi yake anamfanyia. Umeshanielewa? Tumeshirikiana. Ona leo tumeleta Bongo Movie, tumeleta Bongo Flava, tumeleta. Wewe ulijua Diamond akipigiwa atakuja? Ni jambo ambalo nani? Lakini kwenye vitu vyenye tija, vyenye msingi, kwenye vitu ambavyo tunashikamana kuwa kitu kimoja, lazima wote tuungane. Na shangaa madodoki, mabogas, watu wajinga, wapumbavu, wenye roho mbaya wanaotaka kusema kwamba jamani tunatumika na CCM. Jamani Steve anatumiwa na Magufuli. Ndio kauli mbiu zilikuwa zinapita kwenye mitandao. Umeshanielewa? Ni upumbavu. Kwani hata Magufuli akitaka kututumia anashindwa? Nani hapa akitwa na rais anakataa? Tuseme kwa nani? Kwanza kila siku tunalala tuitwe na huyo rais. Nani afanyi maombi aombe kwamba rais siku moja aniite? Kwa hiyo mimi nataka niseme wasanii, saa ya ukombozi ni sasa. Tushirikiane tuweze kulijenga tanuri hili la tasnia.
Okay, kupitia ukurasa wako wa Instagram ulipost na kuwataka BASATA kufanya ziara kutembelea wasanii majumbani. Dhumuni yako hasa ilikuwa ni nini, Steve?
Wapo wasanii wengi sana wanavaa vizuri Instagram, lakini ukienda kuwatembelea majumbani ni mzigo. Sasa mimi najua, natambua kwamba tuna hali ngumu, na ndio maana pale ndugu yangu Masanja, kama mmemsikia, amesema jamani, hali zetu mbaya, tuna majina makubwa lakini haiendani na hali zetu. Ukweli usiwekwe kando. Ukweli usiwekwe kando. Choo cha kukaa na choo cha kuchuchumaa yote ni mazoezi tu.
Na kuna baadhi ya watu labda wanalalamika, especially wasanii, kusema hiki kitu labda kina wa benefit watu fulani, mnafaidika nacho watu wachache na sio wasanii wote wa Bongo Movie na Bongo Flava.
Sasa wewe nikuulize hapa, kati ya mimi na wao nani wame benefit? Walio benefit wasanii wengi wametoa hoja zao, wengi wametoa kero zao. Sasa utasemaje kwamba benefit Steve? Benefit Steve kalipa turubai, benefit Steve kalipa nini? Kila kitu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.